Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Kabeke TV, leo insha Allah tunaendelea katika kipindi chetu cha Masailu fi Tasawuf kuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na ilmu tasawuf, na tumefikia katika kipengele ambacho mtunzi anasema min aqwali al-a'immati al-a'lami fi madhi tasawuf al-haqq wa ahlihi, akinukuu kauli mbalimbali za wanazuoni wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, namna ambavyo wameisifu wa ilmu tasawuf na kuwasifu wale waliojinasibisha na ilmu at-tasawuf. Anasema wa ilaika alana ba'd aqwali ahli al-ilmi, zifahamu baadhi ya kauli za wanazuoni min al-a'immati al-mashhurin, katika wanazuoni waliokuwa mashuhuri katika ulimwengu wa Kiislamu, fi ahamiyati tasawuf wa madhi rijalatihi, wakielezea umuhimu wa tasawuf na kuwasifu wale ambao wanasibika na tasawuf. Nukuu ya mwanzo ni al-Imamu Abu Hanifa fi sharh al-Haskafi al-musamma bid-Durr al-Mukhtari anna Aba Ali ad-Daqaqi qala, kwamba huyu Aba Ali ad-Daqaqi anasema ana akhadhtu hadhihi at-tariqata min Abi al-Qasim an-Nasr Abadi, mimi nimepokea tariqa hii ya tasawuf kupitia katika mikono ya Abu al-Qasim an-Nasr Abadi. Waqala Abu al-Qasim, na amesema Abu al-Qasim, ana akhadhtuhu min ash-Shubli, mimi nimeipokea tarika hii kutoka kwa al-Imam Shubli. Wa huwa min Sirri Saqti, na yeye ameipokea kutoka kwa Sirri Saqti. Wa huwa min Ma'ruf al-Karkhi, na yeye ameipokea kutoka kwa al-Ma'ruf al-Karkhi. Wa huwa min Daud at-Tai, na yeye ameipokea kutoka kwa Daud at-Tai. Wa huwa akhadha al-ilma wat-tariqata min Abi Hanifa radhiyallahu anhum, na huyu al-Imamu Daud at-Tai amepokea taaluma pamoja na mapito ya tasawuf kutoka kwa al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Wa kullu minhum athna alayhi wa aqarra bifadlihi, na wote hawa ambao kila mmoja ameipokea kwa shekhe wake wamekiri ubora wa al-Imamu Abu Hanifa na wamemsifia kwa ubora alokuwa nao al-Imamu Abu Hanifa. Na al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu ni miongoni mwa wanazuoni ambao wameishi katika zile karne tatu bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezisifu kwa ubora. Hivyo tunapaswa kufata ilmu tasawuf na kuishi katika misingi ya tasawuf kwa sababu wanazuoni wakubwa wameishi na kuikubali ilmu tasawuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.